Serikali imeendelea na azma ya kuhakikisha wananchi wanaachana nishati chafu na badala yake basi watumie nishati safi ya kupikia pale majumbani. Na kwa sasa wamekuja na mpango wa kuhakikisha kila mwananchi anapata mtungi wa gesi kwa gharama ya shilingi 17,000 pekee kutoka gharama iliyokuwa zaidi ya shilingi 60,000 iliyokuwa awali kwa mtungi. Wakala wa nishati vijijini REA wamehakikisha basi kwa kushirikiana na serikali wanahakikisha hilo linafanyika katika mkoa wa Manyara na wilaya zake zote. Mimi ni John Walter, tukamsikiliza mkurugenzi akielezea mpango huu katika mkoa huu wa Manyara.
Manyara. Nasi tupo katika programu hii ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameiwekea ruzuku kubwa kweli kweli. Tunategemea kupokea mitungi ya gesi ambayo tutaisambaza katika mkoa mzima, wilaya zote tano. Mwezi wa kwanza ifikapo tarehe 20, kama mipango ikiwa imeenda sawa sawa, tutazindua hiyo zoezi la ugawaji wa mitungi hiyo ya gesi katika kila wilaya. Mitungi ya gesi ambayo tunapewa ni ile midogo ya kilo 6 ambayo kwa kawaida inauzwa kwa zaidi ya shilingi 30,000 35,000 kama ambavyo tunafahamu kutoka kwenye makampuni mbalimbali ya kuzalisha gesi. Lakini wenzetu hawa wa Manji wao waliridhia katika mpango huu wa kuisapoti serikali, wangeuza mtungi ule mmoja kwa shilingi 30,000 kwa kilo zile 6, ambayo inakuwa ni complete, kile kifiga chake, kidude cha kuwashia na mtungi wenyewe ukiwa umejaa. Lakini kwa kuona umuhimu wa nishati ya kupikia kwa Mtanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka ruzuku tena katika huo gesi. Maana kwangu mimi nikasema ni ruzuku. Ameamua kuweka fedha hapo ya serikali. Kwa hiyo mwananchi atanunua mtungi wa gesi wa kilo 6 kwa shilingi 17,500. Sio shilingi 30,000 tena, kwa shilingi 17,500. Na serikali inaweka fedha hiyo hiyo shilingi 17,500. Kwa hiyo imewekwa punguzo la 50% kwa mtungi mmoja wa gesi. Nikashangaa kweli kweli wananchi wa mkoa wa Manyara tukishindwa kutumia fursa hii kubwa. Unapeleka gesi nyumbani kwako kwa shilingi 17,000. Kwa hiyo wakina baba huko tujiandae na wakina mama. Tuwapunguzie wakina mama hawa mapishi ya kutumia kuni na mkaa, kushika masizi na moshi kwa shilingi 17,500 tu. Kwetu si ni neema kubwa sana. Lakini ukiacha na habari hii ya mitungi ya gesi ambayo ni nishati mbadala ya kupikia, lakini pia wamekuja na habari nyingine njema ya upatikanaji wa vituo vya mafuta katika maeneo ya pembezoni. Serikali imeweka mikopo nafuu, sisi hapa tumeletewa fomu na miongozo. Kwa hiyo kama mkoa tutapitia hizi fomu na miongozo, tutasoma kwa ajili ya kuteremsha huko chini kwa maelekezo. Sasa Mtanzania yote ambaye atasoma fomu hii na miongozo akawa amekidhi kile ambacho kimetakiwa humu, ana uwezo wa kumiliki kituo cha mafuta pembezoni na vijijini. Hii itatusaidia sana, moja, kupunguza hatari kubwa ambayo tulikuwa tunaipata kila wakati ya kupata athari za mioto, nyumba imeungua kwa sababu ndani kuna mafuta ya petroli, lakini madumu ya petroli na chupa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuhifadhia maji, sasa hivi tunaziona vijijini zikiwa zimehifadhiwa huduma hii muhimu. Sasa upatikanaji wa mafuta sasa hautopatikana tena katika mabobo ya kunywea maji wala madumu makubwa ya kunywea maji. Tutapata kutoka kwenye vituo maalum vya mafuta ambavyo vimethibitishwa na kuhalalishwa na serikali kwamba ni salama kwa matumizi ya wananchi, lakini pia ni salama kwa mazingira ya maeneo ambayo wananchi wapo wanaishi. Sisi kama wananchi wa mkoa wa Manyara tunaishukuru sana serikali kwa mara nyingine. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuona mambo haya mazuri yaweze kuwafikia Watanzania. Tunafahamu mipango ya serikali. Ifikapo mwaka 2034, Mheshimiwa Rais alishatangaza anataka kuona asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi na mbadala ya kupikia, ili tuweze kwanza kuondokana na changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunazipata za matumizi ya kuni na mikaa ambayo ndani yake ina magonjwa mbalimbali. Lakini pia matumizi ya nishati safi ya kupikia inaenda kutusaidia kwenye uhifadhi wa mazingira yetu. Sasa miti itapumua, mazingira yataboreshwa, wananchi hawatokata miti, hatutochoma mikaa wala hawatotumia tena kuni kwa ajili ya kupikia. Itakuwa ni mapishi ya kisasa. Wakina mama sasa wataanza kupendeza vizuri, hakuna anayenuka moshi, hakuna mwenye masizi. Haya ni mambo makubwa ambayo yanaendelea kufanywa na serikali yetu. Sisi kama mkoa wa Manyara tunawashukuru sana REA, tunakushukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu, kwa kuendelea kusimamia vizuri wizara hii na kutekeleza maboresho haya ambayo serikali imekuwa ikiyafanya kila wakati. Asanteni sana.
Naitwa Mhandisi Advera Mwijage, niko Wakala Nishati Vijijini nafanya majukumu yangu kama mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala. Leo tumefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara kwa lengo la kutoa taarifa juu ya utekelezaji wa mkakati wa nishati safi ya kupikia. Sisi kama REA tunayo miradi mingi ambayo tumekwisha kuanza kutekeleza tukishirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa, magereza, shule mbalimbali, lakini sasa tunakwenda kwa mwananchi mmoja mmoja. Katika miradi ya mwananchi mmoja mmoja tumekuja na mradi wa usambazaji wa mitungi ya gesi ya kilo 6 ambapo nchi nzima mradi huu utagharimu karibia bilioni 8.6 katika mikoa yetu yote nchini. Lakini pia mitungi hii kwa mkoa wa Manyara tutasambaza mitungi ipatayo 16,275. Mitungi hiyo pia itagharimu jumla ya shilingi milioni 284 ambazo ni fedha za Kitanzania. Mtungi mmoja katika kampuni iliyoshinda kuleta mitungi, kusambaza mitungi mkoa wa Manyara ni kampuni ya Manjis ambayo ilitoa ofa ya kusambaza mtungi mmoja kwa shilingi 35,000. Lakini kwa kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais na mahitaji ya wananchi juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan italipia 50% ambayo ni shilingi 17,500 na wananchi wa mkoa wa Manyara watalipia shilingi 17,500 na kila wilaya ya mkoa wa Manyara ziko wilaya 5 itapata mitungi 3,255. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara, kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza itakuwa ni zoezi, mwenye kampuni atakuwa amefika kwa ajili ya kuanza kusambaza mitungi hiyo. Na tutakwenda kwenye kila wilaya na ndani ya wilaya tutakuwa kwenye maeneo tofauti tofauti ya kata. Kwa hiyo hilo ndilo moja limetuleta katika mkoa huu wa Manyara kwa ajili ya kutoa taarifa ili viongozi wa mkoa huu waweze kujiandaa kwa ajili ya kutusaidia ili zoezi letu liende vizuri, lakini wananchi wapate huduma. Wito wangu kwa wananchi ni kuandaa kitambulisho cha NIDA. Sisi kama serikali lengo letu sio kuhakikisha kwamba watu wanapata mitungi, hapana. Lengo ni kwamba waendelee kuitumia mitungi. Lazima tufanye tathmini, tujue wananchi wangapi wanaendelea kununua ama kuendelea kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa maana hiyo, yoyote yule atakayepokea mtungi huu ambao una ruzuku ya serikali lazima awe na kitambulisho cha NIDA, ni lazima. Kwa hiyo wananchi ambaye ataona kwamba sasa hivi hana NIDA, serikali bado inatekeleza miradi, kwa sababu tukumbuke kwamba ukisema wilaya moja mitungi 3,255 haitoshi kwa sababu mahitaji ni makubwa, lakini serikali inatekeleza miradi kwa awamu. Hii ni awamu ya kwanza kwa ajili ya wananchi, zitaendelea na awamu nyingine kulingana na upatikanaji wa fedha. Lingine hilo tuleta katika mkoa huu ni kutoa taarifa juu ya kuwepo kwa mkopo ambao ni wa riba nafuu kwa ajili ya ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta maeneo ya vijijini. Tunatambua changamoto za upatikanaji wa mafuta ambao watu wengi wamekuwa wanaishi au wanahifadhi mafuta katika nyumba ambazo wanaishi pamoja na familia, ambayo imepelekea kuleta majanga mbalimbali katika nchi yetu. Lakini hiyo tu haitoshi, tumeona vyombo vya moto vya watu wanaoishi maeneo ya vijijini ambapo vinaharibika kwa sababu yale mafuta wanayotumia ni machafu, hayana uhifadhi wa ubora unaohitajika. Lakini pia gharama za usafiri maeneo ya vijijini ni kubwa kwa sababu wananchi wale hawanufaiki na bei elekezi zinazotolewa na serikali. Kwa hiyo kwa kulitambua hili tukaona ni vyema tuje na mkopo ambao utalipwa ndani ya miaka 7 ambao uzidi milioni 133 kwa ajili ya kujenga kituo ambao kitakuwa na matenki ambayo yazidi lita 15,000 kwa matenki mawili. Na mkopo huu utalipwa ndani ya miaka 7 kwa riba ya 5%. Kwa hiyo mnaweza mkaona serikali jinsi gani imejikita katika kuwasaidia wananchi wa vijijini, kuboresha maisha yao kiuchumi, lakini pia kurahisisha maisha kwa ujumla. Hivyo tunatoa wito kwa wananchi pia wa Manyara kujitokeza. Tumekwisha kuanza kupokea maombi kutoka mikoa mbalimbali, lakini bado tunahitaji maombi ya mikoa yote kwa sababu changamoto ya upatikanaji wa vituo iko nchi nzima maeneo ya vijijini.